Asante sana vyombo vya habari, tunaendelea kuwa pamoja. Niliwaahidi wizara haipoi na mnaona kweli hatupoi. Sasa kama ambavyo msemaji mkuu wa serikali ameshawaeleza, tukio kubwa linakwenda kutokea tarehe 31 Januari hapa kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention, na huu ni uzinduzi wa sera. Mnavyofahamu, sera inatoa mwongozo wa uendeshaji na utolewaji wa elimu Tanzania. Lakini sera inakuja na tools nyingine mbalimbali ambazo zinawezesha utekelezaji wa sera hiyo. Mfano, sera inapotengenezwa lazima kuwe na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo. Na mkakati huo ninafurahi kuwataarifu Watanzania wenzangu kwamba mkakati huo tayari tulishauandaa. Lakini pamoja na mkakati wa utekelezaji wa sera, sera ilielekeza kuboresha mitaala ya elimu. Mitaala ya elimu imeboreshwa kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya awali mpaka sasa vyuo vikuu vinaendelea kuboresha mitaala hiyo. Kwa hiyo mitaala iliyoboreshwa ni inahusisha mitaala ya elimu ya awali, ile darasa la awali kabisa, mitaala ya elimu ya msingi, darasa la kwanza mpaka la sita, mitaala ya sekondari ngazi ya chini na ngazi ya juu, lakini vile vile mitaala ya mafunzo ya ualimu. Nafurahi kuwataarifu kwamba mitaala hiyo ilishaanza kutumika mwaka jana na tayari tumeshaanza kuona matokeo mazuri ya mitaala iliyoboreshwa. Pamoja na hilo, tunajua dunia sasa inaendana na teknolojia na sayansi ambayo inakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo sekta ya elimu pia lazima iendane na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tunajua nchi yetu tayari ina sera au mkakati wa digital economy, uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali hauhusishi tu masuala ya biashara. Uchumi wa kidijitali unahusisha pia sekta nyingine zote. Sasa katika sekta ya elimu, kama ilivyokuwa maelekezo ya kisera, tunahitaji kuendesha elimu yetu kidijitali. Kwa maana hiyo basi, tumeandaa mkakati wa matumizi ya TEHAMA katika sekta ya elimu. Lakini tukifahamu sekta ya elimu ina ngazi mbalimbali. Pamoja na mkakati huo wa matumizi ya kidijitali katika sekta ya elimu, tumeandaa pia miongozo katika ngazi mbalimbali. Kuna mwongozo wa matumizi ya TEHAMA katika elimu ya msingi, mwongozo wa elimu ya TEHAMA katika masomo ya ufundi, mwongozo wa TEHAMA katika elimu ya juu. Kwa miongozo hiyo tunayo. Lakini nyote mnajua dunia sasa hivi inaongelea artificial intelligence, akili unde. Vivyo hivyo tunajua taasisi za elimu tayari zimeingia katika matumizi ya akili unde. Lakini tukasema tusiende bila kuwa na mwongozo. Kama sehemu ya utekelezaji wa sera, tayari tumeandaa mwongozo wa matumizi ya akili unde katika sekta ya elimu. Pamoja na miongozo hiyo mikubwa miwili niliyoitaja, pamoja na mitaala, kuna miongozo mingine midogo midogo mingi ambayo tumeshaiandaa, tukizingatia kwamba sera pia inaelekeza utolewaji wa elimu ya ufundi stadi. Mwongozo mahususi mwingine tuliokuwa nayo ni namna ya utolewaji ya mafunzo ya ufundi stadi katika ngazi ya elimu ya msingi. Sitamani nimalize uhondo, ninatamani uhondo huo tuusikie siku ya tarehe 31. Kwa hiyo ninatamani kuwakaribisha waandishi wa habari wote, lakini Watanzania wote wanaonisikiliza, wale wa Dodoma wanaweza kufika kwenye viwanja hivi, lakini wale walio mbali, kama vile wito ulivyotolewa na msemaji mkuu wa serikali, karibuni kufuatilia jambo hilo kubwa la kihistoria katika nchi yetu kupitia vyombo vya habari ambavyo kwa kweli ni vyombo vingi vitatangaza, vyombo vyetu vya serikali vitatangaza, lakini pia social media itatangaza matukio hayo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, karibuni sasa mshuhudie tukio la kihistoria ambalo linakwenda kugeuza elimu yetu nchini.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.